Exclusive za Imelda Mtema.
Ukiangalia Jua Kali kuna tuseme wasichana wanawake wazuri sana, na nyinyi kama wanaume ambaye kila siku mnaigizana kwenye mawazo. Leo nikaambiwa Luka sasa, yani kwa kuuliza kama mtu ungeambiwa sasa kuoa, kuchagua au kuwa na mahusiano na mtu, ungemchagua nani?
Kwenye Jua Kali.
Wewe na Femi inakuwaje?
Sisi ni wapenzi na muheshimu na yeye anaheshimu. Kwa mimi naamini mahusiano yangu na Femi yanaaminisha watu wengi sana kwamba mapenzi ya kweli yapo.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, ni wakati mwingine tena mzuri kabisa kupitia Exclusive ya Imelda Mtema nimekutana na Lucas. Lucas, nikimzungumzia Lucas nafikiri unanielewa kwa sababu unamuona hapa ni Lucas wa Jua Kali. Leo tutaenda kuzungumza naye mambo mawili matatu na mambo ambayo yanaendelea ndani ya Jua Kali, wenyewe mnayaona, wala sina haja ya kuwaambia sana. Team Luka mpo? Basi ungana na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Jaka Belege. Twende tukapige story kidogo na Luka, kuna mambo fulani nataka nimuulize ya muhimu sana, na wewe najua utatamani sana kuyajua. Luka, mambo safi, unaendeleaje?
Poa sister, vipi? Niko salama kabisa.
Hongera kwanza kwa kazi nzuri.
Asante, namshukuru Mungu.
Mimi nimekuona bwana mara kwanza kwenye kazi moja inaitwa Jeshi la Ukombozi. Hiyo kazi ni nzuri sana, nikaipenda. Hii ilikuwaje?
Kwanza nasema nashukuru. Ila kazi ya Jeshi la Ukombozi ni kazi ambayo nilifanya muda kidogo, ilikuwa 2018. Nilifanya Mbeya. Nilifanya vizuri, tuifanya 18 tukaja kuiachia 19, ikasumbua 19, 20 mpaka 21, 22 mpaka leo nazidi kufanya vizuri kwa ambao walibahatika kuiangalia na kuinunua.
Mimi nilipoangalia ile niseme ni filamu ya Jeshi la Ukombozi, ni yani kwanza mmeigizia msituni, lakini mavitu mengi, moto nini, nikaona ile hawa vijana wanaigiza, lakini kwa wametumia hela nyingi sana, kwa sababu vitu vilikuwa vinafanyika kule porini vilikuwa sio mchezo. Mlitumia bajeti ya shilingi ngapi kwenye ile filamu ya Jeshi la Ukombozi?
Ile kwa sababu ndio ilikuwa filamu yetu ya kwanza full kuifanya, kwa hiyo kipindi hicho tulikuwa hatuna pesa kihivyo, lakini budget ambayo tulikuwa tumetumia ilikuwa kama 500,000 hivi, 6, 7 hapo. Kwa sababu mara nyingi kitu kikubwa sana ilitumika nguvu kazi, teamwork, unajua. Mfano hata kama baadhi ya nguo tulienda tukanunua za mtumba tukatengeneza wenyewe, tuka create, baadhi ya silaha tulitengeneza wenyewe fake, unajua. Kwa pesa nyingi ilitumika kwa watu. Unajua kama una uwezo wa kutengeneza kitu kama story, script nini andika mwenyewe, story tulichangia na Ben Royo kuitengeneza, ila script nilikuwa naandika mwenyewe, kushuta ishuti mwenyewe Beni, kuedit edit mwenyewe, mavazi tulitengeneza sisi wenyewe, zile fighting tulitengeneza wenyewe, casting ndugu zetu wenyewe wa Mbeya tuliitana tukakusanyana kwamba inabidi tufanye jambo liende, kwa sababu tuwezi kumuita mtu aje tumlipe, kama vipaji tunavyo wenyewe na wenyewe tunatafuta nafasi, tunaweza kufanya kitu kizuri.
Okay.
Kwa hiyo tulijikusanya wenyewe tukafanya, ndio maana tutumia pesa nyingi, ila itumika nguvu ya watu wengi, yani teamwork ndio itengeneza Jeshi la Ukombozi.
Kwa hiyo kumbe ni watu mlijikusanya, lakini kwa haikuwa filamu ya mtu mmoja mmoja.
Haikuwa filamu ya mtu mmoja mmoja tu, japokuwa tulikuwa tumeanzisha mimi na Beni wazo, ila wengine tuliwaita tu waje tuweze kushikamana, ndio maana tukatengeneza ile kazi.
Na bila shaka kupitia Jeshi la Ukombozi watu waligundua zaidi kipaji chako.
Hapana, sio kwamba kipaji changu mimi kimegundulika kwenye Jeshi la Ukombozi. Yeah. Mimi kipaji changu kimegundulika sana sana kwenye mashindano ya TMT ambayo yale yalikuwa 2014. Baada ya hapo ndo watu wakajua ISARITO ni nani na ana uwezo gani. Jeshi la Ukombozi ilikuja baadaye sana, kwa sababu hapo nilikuwa nishafanya kazi na kazi kubwa tu na Lulu, ile ni noma. Nishafanya kazi nyingine baada ya kumaliza mashindano inaitwa Mpango Mbaya. Nishafanya fanya kazi hapo katikati. Sio kwamba Jeshi la Ukombozi, sema katika upande wa movie za action, Jeshi la Ukombozi ndio ilikuwa kazi ya kwanza kunitambulisha.
Aha.
Yeah.
Okay. Sasa tukija katika watu sasa hivi wanakujua Lucas kupitia Jua Kali, na naamini kabisa huko mtaani mna mashabiki wengi. Nataka nafasi ambayo unaicheza kama Lucas, wewe mwenyewe kwanza ndani ya moyo wako unaichukuliaje?
Nafasi ya Luka ni nafikiri nilizaliwa kuja kumuigiza Luka. Na nafikiri naye hata director na mwandishi Madam Lamata naye alizaliwa kwa ajili ya kumwandika Luka. Kwa hiyo Mungu kama alikutanisha watu wawili, kwa hiyo mimi najisikia furaha sana na najivunia kuweza kuicheza karakta ya Luka, kwa sababu mbali na kuicheza tu hata mimi inanifunza vitu vingi, inanishangaza vitu vingi. Kwa Sababu kuna vitu vingine nahisi ina maana kuna wanaume wenzangu wanapitia vitu kama hivi, unajua Muda mwingine mtu anaweza akasema mbona Luka unalialia sana? Lakini mtu amefikiria vipi kama mwanaume akishindwa kuvumilia maumivu akaamua kulia, au mwanaume akaamua kuelezea, nahisi itakuwaje ukimwangalia mwanaume anaelezea maumivu ambayo ameshindwa kuyazuia ndani. Kwa mimi nafikiri kupitia karakta ya Luka inanipa nafasi kubwa sana ya kuweza kuonyesha jamii kwamba hata wanaume wanaumia, hata wanaume kuna magumu wanayapitia, tujaribu kuwaelewa, tujaribu kuwauliza uliza, hata wakiongea tusiseme acha umama sana, unajua maumivu ukiweka ndani ni kipengele. Kwa kupitia karakta ya Luka mimi naamini nawakilisha wanaume wengi sana ambao wanapitia katika maisha magumu ya mahusiano ya kawaida, wanajaribu kusurvive, wanajaribu kuonyesha wanaume kwamba hata sisi wanaume ambao hatuna kitu lakini tunaweza tukapenda, tukaenda na kila kitu baadaye ikawa sawa na tuna mapenzi ya kweli. Kwa hiyo najivunia kucheza karakta ya Luka.
Luka, katika hiyo filamu unaonekana kweli unalia sana, yani unateswa, yani ni mwanamume ambaye wa rahisi rahisi, yani ukiombwa msamaha unarudi. Nataka kujua maisha ya kawaida ndio uko hivyo, na wakati pale wa kulia huo unavuta hisia gani? Maana hiyo tukija kwenda mbele kurudi nyuma huko ndani ya uigizaji.
Unajua ukishakuwa mwigizaji, mimi naitwa ISARITO, ndio, alafu naye mcheza ni Luka, ni mtu mwingine huko.
Ni Luka.
Yupo, unajua Luka yupo duniani.
Yupo.
Yaani kuna mtu Luka yupo. Kwa hiyo swala la kulia sio kwamba labda naweza nikavuta hisia kwamba labda babangu alivyokufa ndo hapa sana. Mimi nalia kwa sababu muda ule nakuwa Luka sio ISARITO. Kwa hiyo nitavaa kile hisia ambayo Luka anatakiwa aionyeshe.
Na kweli.
Kwa hiyo ukija swala la kulia ni Mungu tu ameweza labda kunibariki, mimi sielewi, lakini nikiambiwa Luka anatakiwa kulia basi nitalia kwa sababu unamuunderstand mhusika ambaye umemcheza. Director amekuelekeza mhusika wako ni 1 2 3 yuko hivi na hivi. Kwa hiyo ukishamuelewa wewe kumtune pale na kumplay ni kitu rahisi. Ni kitu rahisi. Yeah.
Unapopita mtaani, mazingira watu wanaoishi, wanaizungumziaje kapo yako wewe na mimi namuita Mulk, lakini kwenye jina na Femi, wewe na Femi inakuwaje?
Femi. Kila mmoja anaongea lake. Mwingine anasema, mwingine anaweza akasema mahusiano yako wewe na Femi yananifanya nione mimi yatima wa mapenzi au unanidanganya niingie mkenge. Mwingine anaweza kwambia mahusiano yako na Femi yananipa moyo kwamba bado unaweza kumpata mtu mnayempenda mkashikamana na mkaenda. Kwa hiyo mimi naamini mahusiano yangu na Femi yanaaminisha watu wengi sana kwamba mapenzi ya kweli yapo, tusichoke kupenda. Muumizi wa leo vumilia, endelea, kesho utampata mwingine. Akikuumiza vumilia, endelea. Ipo siku tu utampata yule ambaye mtaelewana, mtaongea lugha moja, mtaenda. Kwa mimi naamini mahusiano yangu na Femi yanajaribu kutoa imani za watu kwamba hakuna mapenzi ya kweli kwa watu, kwamba ukiwa na mtu uwepo uwepo tu. Sasa kwa nini uwepo uwepo? Unajua uwepo uwepo unapoteza muda. Inabidi wewe na mtu ambaye mtashikamana, mtaenda malengo pamoja, kuliko kusema nipo nipo tu nasikilizia, unapoteza muda, kuna vitu vingi vya kufanya. Kwa mahusiano yetu na Luka, ya mahusiano ya Luka na Femi naamini yanaaminisha watu wengi kwamba mapenzi ya kweli yapo.
Ni wangapi ambao walitamani ile kapo iwe ndo kapo ya ukweli kweli? Ni wangapi wanakwambia?
Mimi nafikiri Tanzania nzima. Nafikiri ni kijiji kizima, yani chemistry yangu na Femi imefanya watu wengi sana watamani mimi na Femi tuwe couple. Yeah. Nafikiri kitu kama hicho, sababu hata ukiangalia comment, hata ukipita mtaani watu wanavyokutana, wanavyouliza, unajua. Yeah.
Kwa hiyo baada ya kuambia hujatamani kweli mimi bwana, kwa nini basi nisifanye, acha uigizaji nikafanya kweli kwa Femi nikaoa kabisa.
Sawa, ni maisha mengine. Au ni maisha mengine. Ila Luka na Femi wacha wao hivyo.
Sasa unakuta kuna watu walikuwa wanazungumza nyuma ya pazia, nyie bwana hamna, yana yapoge mahusiano, hawa wanatoka hawa, huyu na Femi ni mtu na mpenzi wake, ilikuwa hapo ndio maana unaona wanafanya kile kitu ambacho kinatakiwa kwa wapenzi. Kwa hiyo minong'ono ya wewe na Femi kutoka kimapenzi yapo. Sijui kwa upande wako wewe Luka, kama Luka unayazungumzaje?
Yapo tunasikia, lakini si tupo tunafanya kazi. Kwa hiyo mtu mwache aongee chochote kile ambacho. Unajua muda mwingine mwache mtu aamini kile anachokiamini. Kama sisi tupo au hatupo, mwache tuamini vile, as long as mtu akiangalia kazi yetu anavutiwa, anashawishika, anaamini kwamba sisi ni wapenzi na tunamtouch, sisi kwetu ni kitu pekee ambacho tumefaulu.
Na wewe katika ndani ya moyo wako hujatamani?
Sasa siwezi kusemea moyo. Of course, Mulki ni mwanamke mzuri, mwanaume yote, unajua mwanaume yote ambaye yuko sawa amekamilika na wish mtu yote anaishi kuwa naye.
Ni wengi. Yes.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo sasa hapo tutajua wenyewe kichwani kwetu.
Ila yeah.
Haya basi, kwa kupitia Luka, kupitia Jua Kali, kupitia nafasi unayocheza, nataka nini ambacho sasa kwanza umekipata zaidi, umejifunza na umefaidika nacho ndani ya Jua Kali?
Jua Kali kwanza mimi nasema imenisaidia kwa sababu yeyote ambaye ana ndoto anatamani aweze kuishi kwenye ndoto yake, aone ndoto yake inamtoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa kwanza mimi nafurahi kwa sababu kupitia Jua Kali naamini ndoto yangu ya uigizaji imefanikiwa kwa asilimia kubwa. Yaani katika 100% nina asilimia kama 10, kwa bado 90. Kwa kupitia Jua Kali imenipa 10% katika maisha yangu ya uigizaji. Imenipa nafasi kubwa kuaminika kwa watu, imenifungulia milango mingi ya kazi nyingine. Pia yanipa heshima kwa sababu naweza kuelimisha watu wengi kama nilivyokuambia kuhusiana na mahusiano, kuhusiana na mtu ukiwa katika kipindi kigumu, mtu anabidi asaidie. So mimi napokea message nyingi sana na DM nyingi, kupitia wewe mimi najifunza vitu vingi au maisha nimeishi. Lakini mimi nilikata tamaa hapa, lakini nimeona wewe mtihani huu umeuvuka, kumbe inabidi niuvuke hivi. Unajua, kwa naona mtu kwamba alikuwa touch na akiangalia maisha ya Luka ambayo anapitia. Kwa kwangu mimi ni nafaulu pakubwa, na pia hata maokoto kidogo tunasogea.
Luka, kwenye Instagram yako nyingi naona unapendaga hata kumpost mama yako. Yaani ni mtu ambaye mara nyingi nikiona ni mama. Kwa nini mama tu?
Mama ni mama tu. Mama kusema uanze kumuelezea mama hakuna maelezo ambayo unaweza ukayamaliza.
Maelezo, yeah.
Mamangu yani yule niishie hapo.
Na
Niishie hapo. Mtu yote anaweza akanielewa kwa nini nasema niishie hapo.
maisha yao. Akakuelewa.
Ni kwa nini tunapenda sana kuweka mama zetu mbele. Sio kwamba baba zetu hawana thamani ya kuweka mbele, lakini mama unaelewa.
Yeah.
Mama anaanguka na mwanae, anainuka na mwanae, unajua tofauti. Unajua shua anaona tu, wewe upo bana, wewe pambana. Sio kwamba hatuwapendi, tunawapenda na tuna appreciate nafasi zao kwenye maisha yetu.
Pambana.
Lakini mama zetu tupo nao kwenye maisha yetu kwa sehemu kubwa sana kuliko hata wazee. Yeah.
Na pia Luka, umejaliwa kupata mtoto, una mtoto?
No, bado mimi sina mtoto. Bado.
Kwa hiyo fresh kabisa.
Bado natafuta bado.
Na lakini huko kwenye mahusiano.
Nipo kwenye mahusiano.
No. Na katika mahusiano yako sasa, tulikuwa tumeongelea lakini hatujaweka, tulikuwa tu katika kuhisi kuni katika mahusiano yako na jinsi mnavyoigiza wewe na Femi kwa ukaribu, kwa mapenzi mazito, kama haikuletea shida kwa upande wa uhusiano wako ambao sijajua sasa hapa katikati nani kwa hiyo.
Mimi hainiletei shida, sijajua kwa yeye kama inamletea shida. Mimi ninachojua nipo kazini, ni kazi yangu, yani nipo tayari kupoteza chochote kile, lakini sio kazi yangu, unajua. Kwa hiyo kama mtu anaona nayoyafanya kwake yanamuumiza na hawezi ku appreciate, itakuwa ngumu, kwa sababu unajua mimi nimezaliwa, nimekuwa, imenikuta tayari naipenda sanaa, unajua ni kitu ambacho nimekuwa nacho. Unajua tabia ambayo umekuwa nayo. Yaani sasa mtu hapa sasa hivi ananiambia jichubue uwe mweupe. Ni kipengele, mtu akwambia badilisha kabila, unajua mtu kubadilisha kabila, si unaelewa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naye kwenye mahusiano na mheshimu na yeye anaheshimu ninachokifanya. Wala sidhani kama kwake ni shida. Ingekuwa ni shida, wale ambao ilikuwa kwao ni shida, sipo nao mpaka leo, kwa sababu ndio wale niliongea nao, kwamba niliongea mwanzo kwamba kwenye mahusiano inabidi uwe na mtu ambaye mtaongea lugha moja, mtaelewana. So kama hawezi kuelewa ninachokifanya, maana yake hatuwezi kuongea lugha moja. Yeah.
Ukiangalia Jua Kali kuna tuseme wasichana wanawake wazuri sana, na nyinyi kama wanaume ambaye kila siku mnaigizana kwenye mawazo. Leo nikaambiwa Luka sasa, yani kwa kuuliza kama mtu ungeambiwa sasa kuoa, kuchagua au kuwa na mahusiano na mtu, ungemchagua nani?
Kwenye Jua Kali. Inategemea sasa ambaye tungeelewana lugha, unajua. Ninachokwambia ndio kile kile. Siwezi kusema labda ningemchagua Femi au ningemchagua Maria. Unashangaa labda ningemchagua Maria tusingeendana, tusingeongea lugha moja. Kwenye kutengeneza mahusiano haiwi tu kuchagua.
Yani ndio kwamba kwa mfano unauliza kwamba ni nani, yani unajua sasa huyu bwana hayuko ndani ya moyo wangu. Niliwahi kumuuliza nani, aliniambia mimi na sijui nani nilimuuliza sawa, akaniambia mimi mtu fulani bwana aisee angekuwa mke wangu ningeenjoy, lakini naona kama haviwezekani. Sasa kwa wewe nani pale Jua Kali?
Labda kwa sababu Femi nipo naye sana na namuelewa, ningemchagua Femi.
Asante.
Nafikiri mpenzi mtazamaji koro yake nayo itakuwa imeburudika. Kitu kingine labda nataka uzungumze na vijana. Kuna wasanii wengi wapo na kuna wakati wanatafuta sana njia za kutokeza tokeza waweze basi kusimama. Unawaambia nini?
Mimi kikubwa nachowaambia watu wapende kuamini kwenye wakati. Wakati ndio kila kitu, na wajifunze. Wengi tunapokea DM zao wenzetu ambao wanajitafuta na kuja. Mimi kikubwa naweza kumuuliza mtu, umeigiza? Ah, sijawahi, lakini naamini na kipaji. Kipaji peke yake hakitoshi. Kwa mimi naambiaga mtu, hem, tafuta makundi, jifue kwanza. Unajua watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Platform za kushoot sasa hivi ni nyingi. Kamera sasa hivi watu wanashoot. Yaani sasa hivi mtu ambaye hata hayupo kwenye filamu mwingine ana kamera.
Na kamera.
Kwa hiyo ukitaka kushoot tu kuonekana ni rahisi. Na kuonekana peke yake haimaanishi kwamba ndio umeenda au umefanya kitu kizuri, umeelewa? Baada ya kuonekana umefanya nini? Kwa kikubwa ambacho mimi wanawashauri watu ni kwamba wajifunze sana. Yaani kama unataka kuwa mwigizaji mzuri, jifunze sana. Wacha kuanza kuonekana. Mtu akwambia mimi nataka niingie JUAKALI. Sasa wewe unaomba nafasi alafu bado unalazimisha kwamba niingie JUAKALI. Unaona kabisa kwamba huyu mtu anataka tu kuonekana tu, hawezi kuonekana. Kwa kikubwa ambacho mimi nawashauri watu wajifunze sana, wawe na discipline, alafu waamini kwenye wakati. Wakati ukifika, unaenda kuliko unataka tu kuonekana, nikuita labda ndio nimekupigania umepata nafasi alafu hauna uwezo. Wewe mwenyewe ndio umejipotezea. Kesho mtu hawezi kukukumbuka. Mtu anakukumbuka endapo umeacha alama. Kwa mimi ukijifunza utaacha alama.
Na kwenye DM yako, naomba niambie kuhusu DM yako. Najua watu wanakuona, najua kuna wanawake wanapenda, najua kuna wale wanawish. DM yako ikoje?
DM ya mtu yoyote maarufu inajulikana. Unajua ukishakuwa, yani wanakuja watu tofauti tofauti. Ndio hivyo, mwingine atakuja ataongea hiki, mwingine ataongea. Kwa hiyo unamuelewa mtu. Kwa hiyo kila mmoja unaongea naye na the way ambavyo yeye amekuja. Hata kama amekuja kwa nia mbaya, lakini unamwangalia unamjibu. Mtu amekuja katika labda kwa wale ya mahusiano, unamjibu vile ambavyo unaamini wewe. Mtu amekuja kikazi, kwa kila mmoja unamjibu na vile ambavyo anakuja.
Mtu anaweza kuangalia akakuona labda Luka ni kijana fulani hivi, analingana nini. So unajua kila mtu anaweza akamuongelea mtu kwa jinsi anavyomuona. Kwa upande wako wewe ni mtu wa aina gani? Inawezekana hata mtu anaweza akakuta njiani akaogopa kukusimamisha, akataka kukuuliza vitu fulani, akaona nikimsimamisha Luka anaweza akaniletea mambo fulani afu akajisikia vibaya.
Mimi niko simple tu, mimi naenda na mtu ambavyo anaenda. Yani mimi na twist na the way ambavyo ukija kistaarabu mimi nitakuwa mstaarabu, ukiniletea na nili hizo, na mimi nitakuletea hizo. Kwa hiyo mimi nipo vile ambavyo wewe utakuja. Ukija brother, na mimi nitaenda hizo hizo, poa vipi? Ukija unajifanya unavimba, utavimba na mimi nitakuvimbia, nasema ona nivimbia, kwa sababu mwisho wa siku mimi na wewe tukiachana hapa hakuna chochote ambacho utanisaidia, unajua. Alafu tukianza tena kulumbana, kuvutana, inakuwa ni kipengele. Mwisho wa siku unajua umenisalimia kistaarabu, umenisifia, brother unafanya kazi vizuri nini, asante nashukuru. Kwa mimi nampokea mtu na the way ambavyo yeye anakuja.
Okay, basi mimi Luka nafikiri nakushukuru sana na tumepata kitu kizuri, tukazungumza namba 1, namba 2, namba 3, na naamini mpenzi mtazamaji atakuwa ameelewa vitu fulani ambavyo alitaka kuvielewa. Sijui kwa upande wako kama una kitu ambacho unataka kukiongeza.
Mimi kikubwa nasema tu nawashukuru mashabiki zangu ambao wanaendelea kunipa support, kuniombea kila siku. Wengi sana unaona kama ilivyosema DM mnakuja, mnasema brother hongera, Mungu aendelee kubariki. Mimi nashukuru na DM zenu naziona sana. Tunaomba muendelee kutusupport, muendelee kulipia vifurushi, muendelee kuangalia JUAKALI, muendelee kuenjoy. Sio JUAKALI tu, kazi nyingine zote ambazo nipo naendelea kutokea, muendelee kuzisupport hata kama katika zetu za YouTube kule mkiziona view angalia, ni support kubwa ambayo inaendelea kufanya sisi tuendelee kwenda na kupata moyo wa kuendelea kufanya. Kwa hiyo niseme asanteni sana.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmemsikiliza vizuri Luka, ameongea kwake moyoni, nimemuuliza maswali yake, ameyaweka wazi, akutaka kunipindisha. Basi mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV, lakini pia nishukuru Lamata Village kwa kuweza kila wakati kunipa ushirikiano na wasanii wote wa JUAKALI kunipa ushirikiano. Na mimi basi nawaomba na unakuomba mpenzi mtazamaji, endelea kutizama JUAKALI, endelea kutizama huo muda kila siku wa JUAKALI unapokuwa, basi na wewe kuwa ili uweze kuweza, kwa sababu inakufunza, unajua vitu vingi, unaweza ukawa mtu wa tofauti sana kwa kuangalia hizi filamu, na unaweza ukajua mbinu nyingi ambazo watu wanatumia katika dunia hii. Basi mimi naomba nikushukuru sana. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera nilikuwa naye Jaka Belege. Endelea kutizama Global TV, endelea kutizama JUAKALI. Asante.